Hello, nikusalimu tena siku ya leo, na jana nimezungumzia kwamba haya ni majira ambayo Mungu anataka kuwaingiza watu wake, watu wanaomwamini, watu ambao wamedhamiria maisha yao kuishi kwa ajili yake. Anataka kuwaingiza kwenye viwango vipya, viwango vya utukufu, kwa sababu Biblia inasema kwamba Mungu wetu ni Mungu wa utukufu hata utukufu, na sehemu nyingine inasema humuinua mnyonge kutoka mavumbini na kumketisha pamoja na wakuu. Kwa hivyo si haja ya Mungu wetu au si shauku ya Mungu wetu ya kwamba mambo yetu katika maisha yaendelee kuwa vile vile. Mungu hataki miaka mitatu huko kwenye wokovu bado una viwango vile vile. Vipo viwango vya huduma, vipo viwango vya utumishi, vipo viwango vya uchumi ambavyo Mungu anataka aviachilie katika maisha yako, ambavyo ni viwango vikuu ukilinganisha na viwango ulivyonavyo sasa. Kwa hivyo kati ya kitu ambacho Mungu tena amenifunulia siku ya leo kwamba ni jambo ambalo watu wanapaswa wawe nalo ili waweze kuingia kwenye viwango vyake vikubwa vya utukufu ni kuona kama vile Mungu anavyoona. Unaona nini katika maisha yako mpendwa? Unaona failures, unaona kushindwa, unaona dhiki, unaona manyanyaso, masumbuko. Well, tunapaswa kuona kama Mungu anavyoona. Mungu wetu anasema aliye dhaifu aseme mimi nina nguvu. Kwa hivyo achana na udhaifu unaoona kwenye, labda watu wamekwambia vitu vibaya, watu wamekwambia kwamba hauwezi kitu fulani. Lakini Mungu wetu huyu tunayemtumikia ni Mungu anayetaka kujiona kwamba ni kweli tunaweza tusiwe na utoshelevu katika nguvu zetu, lakini katika Kristo Yesu tuna utoshelevu. Kwa hivyo lazima tubadilishe kwanza mindset. Tunaona nini? Kwa sababu kati ya kanuni ambazo Mungu amezitoa katika maisha yetu ni kwamba utakipata unachokiona. Utakipata unachokiona. Hauwezi ukapewa na Mungu kitu ambacho haukioni. Kwa hivyo anza kuona yale matarajio ambayo ulikuwa unatamani Mungu akutendee katika maisha yako. Anza kuona nyumba unaoijenga, anza kuona kazi ambayo ulikuwa unatamani kuwa nayo, anza kuona ili Mungu akufikishe kwenye viwango vikuu vya utukufu. Umebarikiwa sana rafiki.